Tofauti ya four-wheel drive na all-wheel drive na mfilinge.
Watu wengi huchanganya, lakini kiuhalisia zina matumizi na mfumo tofauti kabisa. Leo nitawaelezea kwa lugha rahisi sana ili muelewe kwa ambao hawajui. Four-wheel drive, nguvu kali ya off-road. Maana yake, gari lina uwezo wa kupeleka nguvu kwenye magurudumu yote manne kwa pamoja, lakini mara nyingi dereva ndiye anachagua kuwasha au kuzima mfumo huo. Inafanyaje kazi? Kawaida gari linatembea kama two-wheel drive, magurudumu mawili, ili kuokoa mafuta. Ukifika sehemu ngumu, tope, mchanga, mlima, mawe, unawasha four-wheel drive. Nguvu inagawanywa sawa mbele na nyuma, 50 kwa 50. Faida zake: ina nguvu sana off-road, nzuri kwa barabara za vumbi na matope, milima, mchanga mzito, mashambani. Ina uwezo mkubwa wa kuvuta mizigo.
Hasara zake.
Inakula mafuta zaidi ukiiwasha muda mrefu. Ukiitumia vibaya kwenye lami unaweza kuharibu mfumo. Kuendesha kunahitaji kujua wakati wa kuwasha slash kuzima. Mara nyingi hupatikana kwenye bihaya, pickup, Land Cruiser, magari ya kazi ngumu.
All-wheel drive.
Akili ya gari yenyewe. Maana yake, gari linapeleka nguvu kwenye magurudumu yote moja kwa moja bila wewe kufanya chochote. Inafanyaje kazi? Mfumo una sensa, akili ya kompyuta. Ukiteleza au tairi moja kupoteza mshiko, gari lenyewe linahamisha nguvu kwenye magurudumu yenye mshiko mzuri. Hakuna kubonyeza button. Faida zake: rahisi kuendesha, automatiki kabisa, salama sana kwenye mvua, barabara zenye utelezi, kona kali. Matumizi ya mafuta ni nafuu kuliko four-wheel drive. Hasara zake: sio kali sana off-road nzito. Ukikwama tope kubwa au mchanga mzito, inaweza kushindwa. Mara nyingi hupatikana kwenye auto, savu za familia, crossover na kadhalika. Mfano rahisi kabisa: four-wheel drive ni kama mtu anayevaa buti nzito za kazi, anavaa shambani na milimani. All-wheel drive ni kama mtu anayevaa viatu vya michezo, anavaa kila siku lakini sio kuchimba shimo. Kama unahitaji nguvu na kupenya sehemu ngumu, chagua four-wheel drive. Unahitaji comfort, usalama na matumizi ya kawaida, chagua all-wheel drive. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share. Uwe na siku njema mpendwa.